Majina naitwa Emily Akoth, nimeokoka na mpenda Yesu. Yeye ni Mwokozi wa maisha yangu, amenijalia neema asubuhi ya leo, ameniwezesha pamoja na familia yangu nikaweze kuona siku ya leo. Bwana asifiwe. Namshukuru sana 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 kwa maana ametenda mema ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nataka munisomee Maombolezo 3:25-26. Maombolezo 3:25-26.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Maombolezo 3:25-26, Bwana ni mwema kwa hao wanaomngojea, kwa hiyo nafsi imtafutayo. 26 inasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Praise God. Muko kanisani ama mko? Neno inaniambia ya kwamba Bwana ni mwema kwa wao wamngojeao. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema kwa wao wamngojao. Bwana asifiwe. Tunamngoja Bwana aje, na anakuwa mwema aje katika nafsi ya wale wanaomngoja. Bwana asifiwe. Na ni nani ashaona mwema wa Bwana katika maisha yake? Bwana asifiwe. Inatuambia ya kwamba wakati unapokuwa na roho ya kusubiri ama roho ya kuvumilia, utaona hakika wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Kama Mkristo utaona wema wa Bwana wakati unapokuwa na ile roho ya kuvunjika na kunyenyekea na kusubiri. Bwana asifiwe. Sisi Wakristo ndio tunapitia katika changamoto, na through hiyo changamoto Bwana anaachilia changamoto katika maisha wa Kristo, ndiposa wakaweza kukua na ile roho ya kusubiri, ndiposa wakakuwa na ile roho ya kuvumilia. Bwana asifiwe. Wakati anapoachilia majaribu ama magumu katika maisha yako, hiyo ni jaribu ya kukupima. Utatulia, utavumilia, utasubiri. Bwana asifiwe. Ndiposa inatuambia ya kwamba amekuwa mwema kwa wale wanaomngojea. Bwana asifiwe. Kama sisi Wakristo tulio mahali hapa, ni inapaswa tuweze kuongoja Bwana. Bwana asifiwe. Haijalishi itachukua muda gani. Bwana asifiwe. Haijalishi itachukua siku ngapi. Bwana asifiwe. Unaweza kuomba jambo usitarajie itatoka kesho yake. Bwana asifiwe. Inalingana na kiwango jinsi ulivyosimama kama Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 26 inaniambia ya kwamba ni vyema mtu utarajiae wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakuwaje mtu wa kuvumilia kama hujaokoka? Bwana asifiwe. Inaongea kuhusu kwa wale waliokoka na kumjua Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unapookoka na kumjua Bwana, ujue kuna mambo ambayo yatapita katika maisha yako. Bwana asifiwe. Si wale walio kando na wokovu. Inaongea kuhusu wale waliokoka, wale walioitwa, wale wanaomjua Bwana kama Mwokozi wa maisha. Bwana asifiwe. Ukishaokoka na kumjua Bwana, ndiposa mambo mingi itaingia katika maisha yako, changamoto itaingia katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Inaniambia tena hivi, wakati tunapoona mambo inayoendelea ambayo si kawaida katika maisha yetu, wakati tunapoona mambo pengine tunaweza omba, wakati tunapoomba jibu linakuja tofauti na lile tuliloomba. Bwana asifiwe. Inatuambia ya kwamba tuzidi kuvumilia na tuzidi kuongoja Bwana. Bwana asifiwe. Maana siku ya Bwana ikifika, yale yatakuwa yametimika. Bwana asifiwe. Wakati wa Bwana inapokuja ni wakati ambapo inaweza kushangaza mwanadamu. Bwana asifiwe. Hiyo wakati ambapo Bwana anakutarajia kukutendea yaliyo mema ni siku ambayo hutakuwa wewe mwanadamu unaifahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Praise God. Bwana asifiwe. Sijui mahali hapa dadangu ama ndugu yangu, ni hali gani umekuwa ukipita katika wokovu? Ndiyo, katika wokovu kuna mambo magumu. Ndiyo, katika wokovu kuna changamoto. Ndiyo, katika wokovu utatengwa na familia. Ndiyo, katika wokovu wengine watakudharau, hata watakutemea mate. Bwana asifiwe. Inatuambia ya kwamba usijali yale wanadamu watakayenena, usijali yale watakayesema juu yako, usijali yale mapito unayopitia, bali kuwa na moyo wa kusubiri na kugojea. Bwana asifiwe. Maana wakati unapogojea kama Mkristo haikuangi rahisi. Bwana asifiwe. Haikuangi kitu rahisi katika hali ya Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama hujatengwa na familia ujue bado. Bwana asifiwe. Na kama madada ama mandugu, kwanza inaanzanga kwa familia. Kama ndugu yako hajakutenga ujue ni bado. Bwana asifiwe. Kama hajakuachilia madharau katika maisha yako ujue ni bado. Unapata katika familia, wakati wanapopanga mkutano, wewe hawatakuita kwa sababu wanajua wewe haunanga. Mpaka unapata walikuanza jina huyu ananga. Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba kama hujaona mambo kama hayo, dada, na kuomba zidi kupambana na wokovu, maana katika wokovu kuna mambo mengi Mkristo anayopitia. Katika wokovu hii kuna changamoto tunayopitia, kuna mambo tunayopitia hata katika huduma. Bwana asifiwe. Praise God. Kuna mambo mengi tunapitia hata katika kanisani. Si mahali ulipozaliwa tu, si mahali unapoishi tu, si mahali unapofanya kazi, hata katika kanisani kuna changamoto. Bwana asifiwe. Ni wewe ujue ni jinsi gani uliyesimama katika Bwana. Bwana asifiwe. Ni wewe ujue njia yangu na Mungu ni njia gani. Bwana asifiwe. Ni wewe ujue ni kiwango gani uliyembeba Mungu wako. Bwana asifiwe. Ni hali gani uliyembeba unayemtumikia. Bwana asifiwe. Maana aliyekuita sio mwanadamu, ni aliye juu ndiye aliyekuita, aliye juu ndiye aliyekuchagua. Maana anasema ya kwamba alikujua ungali tumboni mwa mama. Yeye ndiye aliyekuita, sio mwanadamu. Yeye ndiye aliyekuita, sio hiyo mwanaume ulio nayo. Ni aliye juu ndiye aliyekuita, sio mwanamke ulio nayo. Wakati unapoinuka katika kazi ya Mungu, hata mumewe hata mkeo anaweza kuwa changamoto. Bwana asifiwe. Hata mtoto uliyembeba miezi 9 ukamlea anaweza kuwa changamoto. Usipokuwa na hekima ya kujua ni lini nini linalotendeka, dada, utapata umedidimia. Ni vyema tukuwe na moyo wa kusubiri na tukuwe na ufahamu wa kujua na kuelewa ni jambo gani. Bwana asifiwe. Na nasemanga saa zingine huwa naambianga Mungu, sipendi wokovu ulio bubu, sipendi wokovu ulio kiziwi. Maana wakati utakapokuwa kiziwi hautaelewa ni nini kinachoendelea. Ni vyema Mungu akupe maarifa katika wokovu, maana inaniambia ya kwamba watu wanapotea kwa sababu ya kukosa hekima na maarifa. Katika hali ya wokovu inafaa uambie Mungu, nipe hekima na maarifa. Wakati utakapokea hekima, hakika dadangu utajua nini kilicho mbele yako. Bwana asifiwe.
Anaposikia na kusema, utamrudisha, utapiga magoti na kuomba Mungu amsamehe, mtafanya nini? Inaanzanga mahali unaishi. Utasema nini? Utarusha. Pengine unaporusha Mungu naye anakutazama. Aliye juu anakuangalia. Unafanya nini? Wacha nitende ili posa nione atajibu aje. Na hiyo wakati ulikuwa unaenda kujibu mabaya, pengine baraka yako ilikuwa inakutokea mahali pale. Bwana asifiwe. Wakristo tukuwe na roho ya hekima. Tukuwe na roho ya kuvumilia mbele za Mungu. Tukuwe na roho ya kungojea. Bwana asifiwe. Wengine watasema nimeomba muda mrefu na sijaona jambo lolote. Unajua tunapenda vitu za haraka saa zingine, na vitu vya haraka huwa hazikai. Bwana asifiwe. Vitu vya haraka hazidumu. Bwana asifiwe. Wakristo na wasitu siku ya leo tukue tu watu wa kujua kuvumilia, tukue watu wa kumngojea Bwana, maana wakati Mungu atatenda yake yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vyema mtu atarajie wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Ni vyema utarajie wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Je, wewe uliokoka kwa sababu gani? Ama uliona jirani yako ameokoka ndipo uokoke? Uliokoka kwa sababu mama yako alitoka katika uzao wa wokovu? Jiulize, niliokoka kwa sababu gani? Uliokoka kwa sababu yale unayopitia ama nini? Mtoto wako amelazwa hospitalini, utaita wokovu, na wakati amepona utaacha wokovu. Afadhali tuokolewe na Baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wokovu ni kitu ya kugharamia. Bwana asifiwe. Na wokovu inatoka kwake Mungu Baba. Bwana asifiwe. Maana yeye anapokuokoa hakika hatupitie mangapi hautaanguka, kwa sababu unajua ni nini unachofanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unaposimama kama Mkristo, ukitaka kujua Mkristo mtazame wakati anapopitia changamoto. Ndio zingine zinakuja makali mpaka useme unakata tamaa. Lakini unapokata tamaa unasikia kando Roho Mungu anakuambia no, bado anazidi kushikilia. Bwana asifiwe. Ni vyema uokoke na Roho Mungu akakue pamoja nawe. Bwana asifiwe. Maana wakati Roho wa Mungu anapokuongoza, maana anapokudirect, kuna vitu zingine tunaweza fanya kama Mkristo ndio mwingine anayefanya. Wakati unapofanya hilo jambo, Roho ndani yako inanena nini? Bwana asifiwe. Nimeona mwingine anafanya, pia mimi wacha nifanye. Sawa, ule ameokoka ni bibi ya mchungaji, wacha ni mbona ule amefanya. Wito wako na ule ni tofauti. Bwana asifiwe. Hizo ni vitu mbili tofauti. Usiangalie mimi jinsi nilivyokae, kaa wewe jinsi Mungu anavyotaka ukae. Bwana asifiwe. Kwa sababu sijui ni nini likuleta kwa wokovu. Bwana asifiwe. Na mimi hujui ni nini kilichonileta kwa wokovu. Bwana asifiwe. Hujui mimi wakati napoomba ninaomba nini. Kuna mwingine ataomba zake na hujui mimi naomba. Bwana asifiwe. Usikae jinsi mwingine anavyokaa. Usitembee jinsi jirani yako anavyotembea. Wewe simama jinsi ulivyokaa ndani ya Mungu. Agano lako na Mungu unajua ni nini? Unajua ni sababu gani uliambia Mungu akuokoe? Unajua ni sababu gani? Kuna wengine wanapoteleza ama wakati wanapoomba toba wanaambia Mungu, Yesu niokoe mara nyingine tena. Wokovu ni kitu inapaswa tuite kila wakati unapoomba. Bwana asifiwe. Maana kuna aliye vyema machoni pake. Bwana asifiwe. Usione mimi niko sawa, hata nami ninapambana kwa hiyo njia. Usinione jinsi nilivyo, hata mimi bado napambana. Je, wewe umefika ama hujafika? Sawa, Nasemanga wokovu inaanza kubadilisha maisha yenu ukiendelea. Bwana asifiwe. Je, wewe unataka wokovu ikubadilishe na wengine wanakaaje? Si wewe uliokolewa wewe peke yako, uliokoka ili ukakomboe familia yenu, ili ukaokoe wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sisi wa Kristo, wokovu wetu tumechukua ya binafsi, wokovu tumechukua jambo ya kawaida. Wokovu ni kama nguo tunavaa na tunatoa. Na waambia hapana, wokovu si hiyo. Wokovu si kitu ya kuchezea kidogo, hata kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wokovu si kitu wa kuwekea mzaha. Unaweza ona mtu anawekea mzaha wokovu. Ni wakati wa Kristo tuweza kuambia Mungu ya kwamba hakuondolee roho ya ukawaida, maana roho ya ukawaida imetutangulia katika vitu mingi. Roho ya binafsi imekuwa ikituongoza kama Wakristo. Tumesahau tulikotoka, tumeweka binafsi katika maisha yetu. Ni vyema tuache ubinafsi, tuache ukawaida. Hilo ndio wokovu nalojua. Wakati utakaposimama na wokovu, si ni wewe ni utajivuna. Na wakati utakaposimama na wokovu, hata inaweza kukuondolea kiburi. Wakristo wengi tumeishia kwa sababu ya kiburi ndani mwetu. Kiburi imetufanya tukakawa chini. Sawa, unaweza hubiri, unaweza imba, unaona ni kama ni wewe. Ujue na aliyejua na kutazama. Mimi ndio niliyemuita nikamchagua afanye kazi yangu, lakini ameweka kiburi. Unapewa muda ya kurudi na kutubu. Hilo ndio jambo imetufanya sisi wa Kristo tukidimie. Hilo ndio jambo imefanya praise and worship katika kanisa mingi. Rikatalamosi amana. Imefanya wanaoabudu wamedidimia katika wokovu, kwa sababu wanaposimama katika madhabahu wanaona ni yao binafsi, wanasahau ni nini lililowapeleka katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wanaona ni jambo tu ya kawaida. Ujui saa zingine unajipea hasara. Kuna kazi zingine za Mungu si za kuchezea. Uangalie kwa makini unaposimama na kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Uangalie kwa makini, ujiulize ndani ya roho yako, mahali umeketi, jiulize siku ya leo, je, wokovu niliyebeba ni mimi niliyejiita ama ni Mungu Baba? Jiulize, unajijua we mwenyewe, jichunguze kwa undani, jitazame kwa makini. Je, ninatembea kwa wokovu kwa jinsi inavyofaa ama ni nini? Na bado ninawaambia, hakuna aliye sawa machoni pake. Kila mtu anapambana. Tuzidi kupambana. Bwana asifiwe. Tuzidi kupambana kama kanisa la Mungu, tuzidi kupambana. Bwana asifiwe. Tusichoke wala tusikate tamaa. Na vitu zingine usipuuzie. Tusikate tamaa wa Kristo. Waombezi siku hizi wako wapi? Inafika wakati wa maombi wamelala. Yeye alishaomba akatendewa. Anasahau ya kwamba ni Mungu ndiye aliyemuita kwa sababu ya watu wake. Rikatala mendele maziana. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwombaji, jiulize, ni nini kilichokufanya? Ni nini ilifanyika ukasahau na kazi uliyofanya? Bwana asifiwe. Ama uliomba ukaona umefika, ndiposa ukasahau. Hukuwekwa ujiombewe mwenyewe, uliyekuombe kanisa na watu wengine. Bwana asifiwe. Muinuke waombaji.
Tuangalie wokovu wetu. Bwana asifiwe. Tuangalie wokovu wetu. Ujue ni nini ilifanya ukaokolewa. Bwana asifiwe. Ujue ni jambo gani ilifanya ukaitwa. Bwana asifiwe. Ujue ni nini ilifanya Mungu akakuita. Bwana asifiwe. Praise God. Praise God. Tusimame kwa wokovu ulio hai. Hakuna mtu aliye kamilifu. Na ninaomba siku ya leo usinende jinsi mwingine anavyoenda. Bwana asifiwe. Wacha kila mmoja akaweza kufanya mapenzi yake Bwana. Bwana asifiwe. Wacha kila mmoja akaweza kufanya inachofurahisha roho wake. Bwana asifiwe. Mbona wakati mtoto anapokukosea unamchapa? Hata wengine wanamtusi. Na wewe hebu jiulize, ni mara ngapi unakosa? Nani anakutandika? Wewe unapokosewa ama mtoto anapokukosea unamchapa. Na wewe wakati unapokosa ni nani atakakuchapa? Bwana asifiwe. Ujiulize. Nawaomba tutembee katika hali inayofaa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na tukue na hiyo roho ya kusubiri. Bwana asifiwe. Tukue na roho ya kumngojea Bwana. Bwana asifiwe. Tukue wavumilivu. Bwana asifiwe. Maana hakuna jambo linalokuja urahisi. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri na kujanga kwa urahisi. Bwana asifiwe. Hatufanye aje? Hakunanga kitu kizuri kinakujanga kwa urahisi. Bwana asifiwe. Hata wale unaona wako kando, ukiwauliza vitu vizuri walizo nazo, wakikueleza unashangaa. Bwana asifiwe. Lazima tugharamie vitu zingine. Bwana asifiwe. Na wewe Mkristo utagharamia nini? Utagharamia nini kama Mkristo? Naona tukizaa watoto tunagharamia, tunatoa dhabihu. Najiulize wewe, tangu uokoke, ni nini umegharamia kwa ajili ya wokovu wako? Vitu zingine unajua tunaonanga ni kama si kawaida. Bwana asifiwe. Unagharimika aje katika wokovu wako? Unagharamika aje katika hiyo wito wako? Kwa maana mimi najua ukiitwa, hata kama ni wewe ni mhubiri ama wewe ni muombezi, haitakuwa tu hivyo, mpaka kuna kiwango gharamie. Unachukua masaa zako na Mungu, ama we bora tu umeamuka tu ni hivyo. Ni wewe ndio utakayeinua hiyo kipaji yako. Ni wewe ndio utafanya hiyo kitu ikuwe na nguvu. Bwana asifiwe. Praise God. Ni wewe ndio utafanya chochote ulichopewa na Mungu ikuwe na nguvu, ndiposa ukaweze kusimama. Naona mtu anasema natamani kuimba kama fulani. Ujue aligharamia nini ndiposa afike hiyo kiwango. Bwana asifiwe. Wa Kristo, tuvumilie kwa hali ya wokovu. Bwana asifiwe. Tunajua watu wa kusubiri, tusikuwe na haraka kwa vitu zingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusikuwe na haraka kwa mambo zingine. Bwana asifiwe. Naweza eleza ya kwamba unaona mwanamke anapopata mimba anaongoja mpaka miezi 9 ndiye ajifungue. Bwana asifiwe. Na anapojifungua kuna vitu mbili, uhai ama kifo. Bwana asifiwe. Na wewe ni nini unagharamia katika maisha yako? Kuna vitu mbili, kuna baraka na kuna laana. Wewe unatarajia nini kwa maisha yako? Niposa ukaweze kusimama na Mungu. Niposa tukaweze kusonga mbele. Kuanzia siku ya leo, wacheni tukuwe na ile roho ya kuvumilia na kuongoja. Maana wakati tunapoongoja kuna mambo mingi, mambo makuu yanatendeka. Tunashuhudia mtoto anapoanza shule akiwa chini mpaka ana graduate. Bwana asifiwe. Ni mzazi amegharamia na ameng'ang'ana ndiposa huyu mtoto afike hapo. Na je, wewe kama Mkristo unafanya nini? Bwana asifiwe. Unafanya nini kama Mkristo? Praise God. Hiyo ndio jambo naweza waacha nayo. Unafanya nini kama Mkristo?
Kaa chini na ujitafakari kwa undani na ujiulize kwa undani, ni jinsi gani unavyotembea mbele za Mungu. Mimi sikujua, anayekujua ni aliye juu, ni yeye anayekuchunguza. Kuna mambo zingine usifanye ni kama pastor kuoni. Ni wewe tu kaa tu jinsi Mungu anavyotaka ukae. Bwana sifiwe. Maana yeye anachunguza hata ndani ya mioyo yetu. Bwana sifiwe. Praise God. Na ninachoomba, ninachowasihi kama Wakristo, kama wana hekalu hii, tafadhali wacheni Mungu atuondolee roho ya binafsi, roho ya ukawaida. Hilo ndio inatuzuia mambo mingi. Bwana sifiwe. Na Mungu akaweze kuwabariki. Naalika mama yetu aende na mahali.